Tasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 28, naongea kuhusu kusimama na huyu Mungu. Matendo 28 kuanzia 1. Tulipokwisha kuokoka, ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamfukuza motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa ghafla, kufa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Pige Yesu makofi. Naongea kuhusu kusimama na huyu Mungu. Neno kusimama na huyu Mungu, huo ndio ujumbe. Nakumbuka wakati ule Bwana Mungu aliongea na Musa akasema, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Neno pale alisema simameni mkauone wokovu wa Bwana. Na pia kuna mtu ukamwona amesimama na huduma, ukasema huyu mama amesimama na hii huduma, huyu baba amesimama na hii huduma. Inaonyesha kujitolea kimuhanga, katika hali ya kujitolea kama kujipeana sadaka wewe mwenyewe, kama vile watu wamemsifu Mheshimiwa Raila wakasema ya kwamba ni mtu aliyesimama na nchi yake. Na kuna mtu ikasemekana yule amesimama na huduma, yule amesimama na mchungaji wake, kule kwenye kwaya yule amesimama, kwa ile familia yule amesimama na ile familia. Sema amen. Inaonyesha kujitolea muhanga, kuwa committed, na inahitaji kujitoa kama sadaka. Katika Warumi 12, kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, ndiyo ya kumpendeza. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kujitolea wewe mwenyewe uwe dhabihu takatifu, wewe mwenyewe. Sasa tukisema kusimama na Mungu, kinyume chake ni kulegea katika Mungu. Tena kuna watu wengine kwa ukweli kabisa wameokoka lakini hawajasimama. Na Paulo alikuwa amesimama na akasimamisha watu. Ukisimama ndio unaweza ukasimamisha watu. Nasema na wasihi Eutiko, simameni katika Bwana. Tena anasema msimame katika Bwana. Akawa anawatia nguvu wasimame katika Bwana. Maana Paulo mtume alikuwa amesimama katika Bwana tangu Yesu alipomtokezea akiwa anaenda katika njia ya Dameski kuwaua wanafunzi wa Yesu na akatokezewa. Unajua inatakikana Yesu akutokezee mwenyewe. Sema amen. Paulo alitokezewa mwenyewe na Yesu, wokovu wake ulikuwa tofauti. Alitokezewa mwenyewe. Huo ndio wokovu wa kudumu. Wakati wa kulazimishwa kuja kanisani umeisha. Labda uliletwa na ugonjwa ukapona, Uliletwa na shida zikatatuliwa. Hiyo ni tofauti na uamuzi wa kumpenda Yesu, ni tofauti sana. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho ambayo mwana wa Adamu atawapatia. Kanisa linaweza likawa limejaa, lakini waliosimama ni kidogo. Hii ndio unaona safari ya kwenda Kanaani walikuwa wengi sana, lakini baada ya lile jaribu, Biblia inasema wengi walikufa jangwani, walikufa moyo kwa sababu ya ile safari. Na walipoenda kuipeleleza hiyo nchi, ndio hapo mambo yakaharibika kabisa. Biblia inasema kwamba lakini Joshua na Caleb, sema amen, hawa ndio walikuwa wamesimama na huyu Mungu. Joshua na Caleb. Ndio Bwana akasema hawa wako na roho nyingine ndani yao, hawa wataingia. Ni watu waliosimama ndio wataingia. Sema amen. Kwa hiyo kinyume cha kusimama ni kulegea. Na hii safari inataka ufanye kiume. Kuna changamoto nyingi, kuna panda shuka nyingi, inatakikana tufanye kiume, tusimame katika Bwana. Hii safari kusimama kunaanza rohoni, halafu uidownload hiyo kwa akili yako. Sema amen. Ingie rohoni, then you download it in the mind. Lazima roho yako iwe ina nia moja. Ndiposa Ufunuo anasema uwe mwaminifu hadi kufa. Lazima ndani ya roho yako kuwe hakuna nia mbili, kuwe hakuna kusitasita. Yaani ni Bwana tu, niishi ni Bwana, nikufe ni Bwana, nitasimama, sitaenda kwa mganga, sitamsaliti Yesu. Hiyo ndio kusimama kutoka moyoni. Halafu akili yako iwe imewaza hayo ya Mungu. Kuna mzee mmoja kule kwetu, mzee wa kanisa, alishikwa na ugonjwa, na tukaomba, watu wakaomba, tukasaidiana kwa maombi, lakini mgonjwa haponi. Familia ikamwambia kuna mzee anavijua kule, wasemaje wewe? Akawa anaulizwa yeye mwenyewe, unajua alisemaje? Alisema bora nipone, nipelekeni. Na alipopelekwa kwa mganga akafariki hapo. Kwa hivyo moyoni hakuwa amesimama. Unaweza kuona mtu ameshika maiki anaongea kwa ujasiri, lakini kikiumana ndio tutajua umesimama. Kikiumana ndio tutajua umesimama. Kikiumana ndio tutajua wakati wa kujaribiwa kwako, ndio tutajua umesimama ama hujasimama. Yusufu kiliumana, mwanamke anasema lala na mimi, lakini Yusufu kijana alikuwa amesimama. Pigie Yesu makofi. Kwa hivyo mimi haunibabaishi, mimi nitakuwa ninakungojea wakati wa mitihani yako, hapo ndo nitajua umshirika wa Yesu. Hakuna imani hapo. Haleluya. Wakati hiyo biashara ikikolapse, wakati hiyo ndoa ikiwa inasheka, wakati pesa hakuna, wakati kuna changamoto, hapo ndio wakati wa kusimama. Katika Waefeso 6 hapo chini inasema mkisha kuyamaliza yote kusimama. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mguse jirani yako, mwambie uko imara. Si wakati wote kutakuwa shwari. Biblia inataja kuhusu upepo wa mbisho. Wakati Yesu yuko hapa amelala kwa lile dau, wanafunzi wako hapo. Ndio sasa Yesu alipolala, upepo wa mbisho ukatingisha lile dau mpaka ikawa linazama. Sema amen. Na wakaanza kumwamsha Yesu. Halafu maneno walioongea Hayakuwa maneno mazuri, maana walimwambia Yesu, wewe haujali sisi tunaangamia, wewe haujali. Yesu aliwasaidia akakemea pepo wa kukawa shwari. Sema amen. Mahali tumesoma ni wakati Paulo amepanda merikebu, maana anangojewa kotini akaongee kuhusu habari za kushtakiwa kwake na Wayahudi, watu wa Rumi ambao wamemshtaki kwa ajili ya injili hii. Alipopanda merikebu, malaika wake akawa amemwambia kuna hatari katika hii safari, na akaongea na nahodha akamwambia kuna shida kwa hii safari. Mungu akamtokezea kwa mfano wa malaika wake akamwambia, mutafika salama, utafika salama, utafika salama, hakuna hata unywele wa mtu mmoja utakaopotea, mtavuka salama. Merikebu itavunjika kweli, lakini mtafika salama. Mtu aliyesimama akiwa kwa kikundi, kukipatikana mtu aliyesimama kutakuwa salama, maana Mungu anaangalia mtu mmoja atakayesimama katika zamu tu, hapo kutakuwa na usalama. Ukisimama kwa ajili ya familia yako, hakuna mauti itaendelea tena. Ukisimama kwa ajili ya watoto wako, kutakuwa na heri. Ukisimama kwa ajili ya huduma, kile kikundi kitakuwa sawa. Lazima usimame. Naomba mchana wa leo kupatikane mtu wa kusimama. Na walipookoka, Biblia inasema, mahali tumesoma, walipookoka katika ile maji, maana hakuna mtu aliyekufa kama Bwana alivyoahidi. Wakashuka ng'ambo huko, wakakaribishwa wenyeji wa mji ule, wakawafanyia fadhili nzuri ambazo si za kawaida. Wakawasha moto kwa sababu ya baridi, wakawa wanaota moto pale. Katika zile kuni, Paulo akishughulika pale, kuna nyoka anaitwa Python, nyoka mkubwa ambaye sumu yake ni mbaya, ni nyoka wa kuua hapo kwa hapo. Hao nyoka hufiki hata mbali, unakufa. Kama hospitali iko mbali, unakufa. Hao nyoka akamsonga songa kwenye mkono wa Paulo, akasonga songa kwenye mkono, na watu wanaangalia hivi, huyo nyoka wa sumu wa kuua amemsonga songa Paulo, lakini Paulo akatikisha mkono wake tu hivi, nyoka akaanguka chini. Watu wakasema huyu, kwanza walisema huyu ni mchawi huyu. Halafu baadaye walipoangalia labda atakufa huyu ama mkono utavimba, lakini wakaona kwamba hakuna dhara lolote ambalo limempata. Wakageuza mambo ya kuwa ni mchawi, wakamuita Mungu. Sema amen. Mtu aliyesimama anatetewa wakati wa hatari, anatetewa na Mungu. Ukisimama na Mungu, Mungu naye huwa anasimama na wewe nyakati za shida, anasimama na wewe. Paulo, Mungu alisimama na yeye pale na hakuna dhara lolote lililompata. Wachana na hivyo vita vinavyoendelea, wewe simama tu na huyu Mungu, simama tu na huyu Mungu, tafuta uso wake, fanya vile anataka, fanya ya ile iliyoelekea kwake. Wewe endelea kuangalia mbele, ufanye kazi ya Mungu, endelea kujitoa kwa Mungu. Hata kama kuna watu wanakupiga vita, simama na huyu Mungu, utashinda hizo vita. Hata kama bwanako hakutaki, simama na huyu Mungu, kutabadilika. Hata kama bibi yako ni kisirani, simama na huyu Mungu, kutabadilika. Hata kama tajiri wako ni kisirani, simama na huyu Mungu, kutabadilika.
Wako ni kisirani, simama na huyu Mungu. Waliosimama na huyu Mungu, Mungu pia alisimama nao. Pigie Yesu makofi mengi. Unakuta nilikwambia ile story ya Sodoma na Gomora. Wanalalamika, walikuwa wanalalamika sana. Oh sasa Bwana, oh sasa Bwana umetuacha. Wanalia sana. Bwana akamwambia Ibrahimu, nitaenda mimi hapo nichunguze hicho kilio chao, niangalie kama kuna haki. Mungu akatuma wale malaika. Waliposhuka hapo katika nyumba ya Lutu, wapeleleze waone kile kilio chao, je, kinafanana na matendo yao. Walipochunguza, wale jamaa wakawarukia hawa malaika, wanataka kulala nao. Lutu akasema, chukueni hawa binti zangu basi, waacheni hawa, ni malaika wa Mungu. Akasema hapana, wewe wacha, tutakumaliza, tunataka hawa hawa. Ndio Bwana akasema, oh haya, hivi kilio chenu kiko wapi na haya matendo yenu? Ndio Bwana hapo akaangamiza Sodoma. Hiyo ndio maana aliangamiza Sodoma. Mungu hapigi mtu hivi hivi ati amke tayari na kuangamiza, hapana. Sema amen. Haleluya. Sasa siku hizi watu wengi ambao wanalia kwa Mungu ni watu ambao kilio chao huwa hakina haki, maana hawajasimama na Mungu. Ni watu ambao wako pande mbili, pande hii iko na pande hii iko. Kuna hiyo story ya fisi. Fisi akifika kwenye njia ambayo yaenda hivi na hivi, na akifanya hivi kuna harufu nzuri ya nyama, na akifanya hivi harufu nzuri ya nyama. Sasa anaanza kufanya hivi, atapasuka hapa, maana huku anataka na huku pia anataka. Na Yakobo anasemaje? Watu wenye nia mbili wasitarajie chochote kutoka kwa watu ambao hawana msimamo. Wewe unaweza kushangaa hapo, huyo rafiki yako ukamkuta kwa mganga na unamwona anarukaruka hapo. Waokovu wana vituko, hawataki kusimama na huyu Mungu. Huyu Mungu hawezi kufeli. Sema amen. Ukisimama na yeye watoto wako watasoma, hata kama mume wako amekuacha. Kuna njia za Bwana atazitumia, watoto watasoma. Maana watoto hawana hatia. Mungu atawasomesha watoto wako hata kama bwanako amekuacha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kama unafuata haki, mahali unaonewa, Mungu atasimama kujitukuza. Mahali unaonewa, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika familia, iwe ni wapi kazini, simama na Mungu atasimama na wewe. Katika hivyo vita hawakumweza Paulo. Kuna siku moja watu 40 walikula kiapo, wakasema hatutakula chochote mpaka tumuue Paulo. Walifaulu. Walifaulu. Hata wewe hawatafaulu. Hata wewe hawatafaulu. Hata kwako hawatafaulu. Hata kama wanakupiga vita, wewe si kazi yako. Sema jeshi linakuja, huku hakuna njia. Neno lililotoka hapo ni simameni mkauone wokovu. Maana Bwana unajua si lazima aongee kila kitu. Nilikuwa nikimwambia mtu mmoja, wewe unataka Mungu aongee au vipi wewe? Mpaka asubuhi pia akwambie amka nenda ukaoge. Mungu, yaani hana neno la kuongea muhimu. Mungu nimekaa, Mungu haongee na mimi. Unataka anaongea vitu vya maana Bwana.